Watasema basi sisi tunarejea nyumbani tuende tena tukajipanga upya kwa kinyang'anyiro kingine. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya maswali na masala ambayo tunatarajia ama tunasubiri Musa Faki, mzaliwa wa Chad, kutoa mwelekeo, manake bara zima la Afrika limesalia.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna habari mbaya ambazo tunazipata kutoka kule Ethiopia ambako Raila Amolo Odinga alikuwa kwenye kile kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa African Union Commission hapa barani Afrika. Mtazamaji, mambo yameenda kinyume na matarajio ya Raila Amolo Odinga. Na tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga yupo safarini kurudi hapa Kenya. Kwani ni nini ambacho mtazamaji wangu kimetendeka kule Ethiopia, Addis Ababa siku ya leo? Mtazamaji, nitakuwa na kufahamisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho na vile ambavyo hizi kura zimepigwa siku ya leo mpaka raundi ya 7. Lakini kwanza mtazamaji, nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, hatimaye Raila Amolo Odinga amejiondoa kwenye kile kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa African Union Commission kule Addis Ababa. Na hii ni baada ya mpinzani wake wa karibu kutoka kule Djibouti, Mohamed Yusuf, kuonekana ya kwamba yeye ndio anapata kura mingi zaidi. Kuanzia raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita, huyu Mohamed Yusuf ameonekana kuchukua uongozi. Na kwa hivyo wakielekea kwenye ile raundi ya 7, Raila Amolo Odinga akajiondoa ama aka withdraw. Na kwa hivyo kwa sababu walikuwa wamebaki wawili mpaka kwenye ile raundi ya 6, katika ile raundi ya 7 wakati Raila Amolo Odinga amejiondoa, basi yule mpinzani wake kutoka kule Djibouti akatangazwa kuwa mshindi baada ya kupata ile 2/3 ambayo ilikuwa inahitajika na kupata kura 33. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hakuna jambo lingine ile ya William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine wakiandamana na Raila Amolo Odinga warudi hapa nchini Kenya. Na tayari mtazamaji wangu, ushindi wa yule foreign minister kutoka kule Djibouti tayari umetangazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku ikiwa ni kilio na majonzi kwa Raila Amolo Odinga na pia kwa William Samoei Ruto kwa kuipoteza ile nafasi ya kupata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union Commission kule Addis Ababa. Mtazamaji, hii tu ndio ilikuwa nafasi pekee ambayo ilikuwa imebaki kwa William Samoei Ruto kumsaidia Raila Amolo Odinga kupata ile nafasi, lakini mambo yameenda kinyume na matarajio kwa sababu rais kutoka hapa barani Afrika wamekataa kumchagua huyu Raila Amolo Odinga ili aweze kuliongoza bara la Afrika kule Addis Ababa. Djibouti Foreign Minister Mahmoud Ali Yusuf elected AUC chair after garnering 33 votes. Raila Odinga drops from race on 6th round. Mtazamaji, unaona Raila Amolo Odinga amejua kabisa ameshindwa, na kwa hivyo yeye hajaona haja ya yeye kushiriki kwenye ile raundi ya 7 na ya mwisho, na kwa hivyo mtazamaji akaweza kujiondoa na kujiwithdraw kutoendelea kung'ang'ania kile kiti cha kupata mwenyekiti wa African Union Commission kule Ethiopia, Addis Ababa. Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii, Foreign Minister kutoka kule Djibouti huyu Mohamed Ali Yusuf ametweet na kusema ya kwamba I am deeply honored to be elected to lead the African Union Commission. I thank my fellow candidates Raila Odinga and Richard for their dedication and vision. Together, we will work towards a united and prosperous Africa. I pledge to serve with integrity and commitment for the betterment of our continent. Mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao umeweza kuchapishwa na mshindi kwenye ule uchaguzi wa African Union Commission kule Ethiopia siku ya leo kule maeneo ya Addis Ababa.
Sasa mtazamaji, imekuwa ni aibu kwa William Samoei Ruto na sasa ajui ni nini ambacho sasa atamfanyia huyu Raila Amolo Odinga, kwa sababu ni Raila Amolo Odinga ndio alikuwa anaonekana kuwa tishio kwa serikali ya Kenya Kwanza, huku tukielekea kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kushindwa kwa Raila Amolo Odinga kwenye ule uchaguzi wa AU inamaanisha kwamba atarudi hapa nchini Kenya na atajitosa tena kwenye ulingo wa kisiasa, na itakuwa sana ni wasiwasi kwa William Samoei Ruto, kwa sababu kumbuka kuna ule uamuzi ambao ulitolewa mahakamani hivi majuzi ukisema ya kwamba Azimio ama muungano wa Azimio la Umoja ndio kuna wabunge wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Na kwa hivyo hili ni jambo sasa ambalo sasa Raila Amolo Odinga ataanza kukabiliana nalo. Tayari amerudi hapa nchini Kenya, hana mahali pengine pa kwenda, sasa ni aanze kujiunga na wale wapinzani wengine wa serikali ya wapinzani wengine wa hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu mtazamaji, sioni kana kwamba bado huyu Raila Amolo Odinga ataendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto mpaka mwaka wa 2027. Kutengeneza hii broad based government, mtazamaji wangu, ilikuwa tu ni kwa manufaa ya William Samoei Ruto na kumsupport huyu Raila Amolo Odinga akipate kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union Commission hapa barani Afrika. Lakini mtazamaji, mambo kama vile ambavyo nimekuelezea yameenda kinyume na matarajio ya wengi, na Wakenya tayari walikuwa wametabiri yale matokeo ambayo yalikuwa yatokee kule, kwa sababu mapema siku ya leo Wakenya wakiojiwa kule jijini Nairobi na maeneo tofauti hapa nchini Kenya walisema ya kwamba wao hawaoni kana kwamba Raila Amolo Odinga atakishinda kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union Commission hapa barani Afrika. Kitu cha kwanza, Raila Amolo Odinga amekuwa kimya kwa mambo ambayo yamekuwa yakiwasumbua wananchi, mambo ambayo yamekuwa yakiwakumba wananchi, manyanyaso, mateso na dhuluma ambayo wananchi wamekuwa wakipitia chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Yeye kama kiongozi bora ama mfano wa kiongozi ambaye anataka kwenda kuliongoza bara la Afrika, angeanza kwa kuikosoa hii serikali ya Kenya Kwanza na kupinga visa kama vya abductions, extrajudicial killings, mambo ya corruption, visa vya high taxation. Hayo ndio mambo ambayo mtazamaji wangu Raila Amolo Odinga angekuwa mstari wa mbele kuvikashfu na kuvipinga. Hata marais wengine kutoka hapa barani Afrika wange angalau kumpigia kura, lakini kulingana na vile ambavyo alibaki kimya, na pia unaona hivi majuzi kuna yule mpinzani kutoka kule maeneo ya Uganda ama nchini Uganda ambaye alitekwa nyara hapa nchini Kenya na kusafirishwa mpaka kule nchini Uganda. Mambo kama hayo mtazamaji wangu ndio mambo ambayo huyu Raila Amolo Odinga angeanza kuyakashfu na kuyapinga ili aonekane anafaa kuliongoza ama kuunganisha mataifa ya bara la Afrika. Lakini kimya chake mtazamaji wangu na kunyamazia mambo mabaya ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, basi ndio manake unaona imekuwa ni vigumu yeye kuchaguliwa, na badala yake marais kutoka hapa barani Afrika wamemchagua yule foreign minister kutoka kule Djibouti, yule Ali Yusuf. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na kuondolewa kwa Raila Amolo Odinga ama kujiondoa kwake kwenye kile kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa African Union Commission hapa barani Afrika. Je, unaona kushindwa kwa Raila Amolo Odinga kutaleta madhara gani kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya? Na je, mtazamaji wangu, pia ningependa kukuuliza, unaona Raila Amolo Odinga kuna uwezekano yeye kuendelea kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kumkambenia William Samoei Ruto ifikapo mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji. Na pia kama vile ambavyo nimekuelezea hapo awali ni kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuwa kimya sana, ni kama alikuwa anajua matokeo ya mwisho ambayo yangetoka siku ya leo kuhusiana na huu uchaguzi wa siku ya leo, kwa sababu kuanzia wakati Raila Amolo Odinga alianza kampeni zake hakuna siku hata moja rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alionekana kumsupport ama kukubaliana na yeye kuelekea kule Addis Ababa, Ethiopia. Kwa hivyo mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Raila Amolo Odinga ameshindwa kwenye ule uchaguzi wa kuwa mwenyekiti wa African Union Commission hapa barani Afrika. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.